Na mimi nawaambia kina mama, tukipata hapa viwanda, nyie mama wote mnapika chakula, mnafauza mihogo, mnauza korosho. Vijana hao wataacha kukimbia kimbia humu na kupiga roba, wataacha kukimbizana na mkaa. Tuweke hapa viwanda vingi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anajenga barabara kilomita 34 mpaka Mwanarumango. Mambo yameanza sasa hivi, na wale ambao wanafanya tathmini mtaona mzigo muda sio mrefu. Sasa tunapiga hatua, mtu anaturudisha tena, anatuvua mpaka na shati. Hatuwezi kukubali. Na ukimkamata mtu anasema Magoti anaharibu siasa. Anaharibu siasa gani? Wanatumia siasa kutuibia, kutuvuruga. Ni show show kwenda mbele, hatumhurumia mtu. Sisi Kisarawe tumechoka kuwa mapori ya kutunza panya, tumbili na nguruwe na mafisi humu yanakimbiza ndugu zetu. Kwa hiyo tushirikiane, maendeleo yanakuja. Ndio maana unaona mtu kwa anatembea na gari, wewe unashangaa mwenzetu anafanya wapi kazi? Kumbe usiku anauza ardhi. Kuna askari mmoja pale jeshi kauziwa eneo milioni 38. Namuuliza mwenyekiti, pesa ya kijiji iko wapi? Anasema iko kwenye simu. Nimemwambia kabisa, tulikuwa na hawa sasa hivi kwenye kao. Haya, nionyeshe salio. Amesahau password ya simu. Simu anashika anatetemeka ndege. Na mama mwenyekiti, nionyeshe pesa iko wapi? Anasema ile simu, ile pesa ilivyokuja nikaona ingie humu. Kauza mwezi wa 5. Heka 44. Alafu kaenda kumuuzia afisa wetu eneo la halmashauri lililotengwa kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kapanga watu, wewe andika hapo. Mwenyekiti, usiingie mtego huu. Huu una mke na watoto. Ni heri upate chako kidogo hicho hicho kidogo. Wewe usema heka zako 10, wewe 8. Eneo la halmashauri na hati, wewe sema 9. Wewe 10. Wanawekaga wale mabibi, alafu anamwambia bibi, anakuja anasema hapa ndo nimezaliwa, kuna kaburi la baba hapa hapa. Bibi aliyepangwa mwenyekiti kara milioni 38, bibi anapewa 50,000. Ndugu zangu Wazaramo, mtakuja kuilaumu serikali ya Samia kwa mambo ambayo nyie mnafanya vibaya sana, haitowasaidia. Haya yote tunayofanya ni kwa niaba yenu ninyi. Wewe jifikirie, kama wazazi wenu wangeuza haya maeneo mngeyakuta? Msingeyakuta.